Naomba kila mmoja wetu atanabahi na aone kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inarudi ya kijani. Kwa namna tunavyokwenda sasa, tunaelekea kwenye maangamizi. Na kwa hili mimi niwashukuru kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwa dhati kabisa chuo cha Microtech kwamba sio tu wamejishughulisha na kusomesha ya usasa, lakini wanajua kwamba bila ya miti huu sasa hautopatikana, kwa sababu miti ni uhai. Na mimi niwashukuru zaidi kwamba wao wametutangulia, kwa sababu sisi katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, ambao pia moja katika kazi yake ni kushughulikia mazingira kwa kupitia idara ya mazingira, kwa kupitia mamlaka ya mazingira, tuna mpango mkubwa wa kitaifa wa kutayarisha kitu tunachokiita Zanzibar Green Legacy Project. Yaani ni mpango wa kuifanya Zanzibar irudi kijani yake inayostahiki. Na mpango huu utawahusisha kila mtu, utazihusisha skuli zote za daraja zote, utazihusisha halmashauri, taasisi za serikali, itahusisha taasisi za binafsi, lakini itahusisha mikoa, itahusisha serikali za mitaa, itamhusisha takriban kila mtu. Na hili kwa sababu sisi tumeliona umuhimu wake kwa haya tuliyoyazungumza. Lakini moja nimalizie la kuwakumbusha, pengine wengi tuliopo hapa hatujatanabahi kwamba miti jamani, sasa ni uchumi mkubwa sana. Leo kaulize hasa mvule uliotimia. Mimi ni shahidi kwamba ni wiki mbili tu zilizopita kuona mvule ukinunuliwa kwa shilingi milioni 2, mvule mmoja tu. Lakini huyu aliouza alipanda mmoja tu, na kweli hakuupanda, ulijiotea tu kwenye shamba yake. Sasa unajiuliza, ndio yale tunaambiwa tutakwenda kujuta tukisha kufika akhera, kwamba laiti angepanda ikawa 20, angekuwa wapi? Leo hii tunaoita mikungu ya India hii, ikifika wakati wa kuvunwa huwezi kupewa mmoja si chini ya shilingi 300,000. Huu mkungu wa India tunaosema mkungu wa kivuli, ukipea na hauchukui muda kupea, haupungui chini ya shilingi 300,000. Sasa kama unayo 1,000, manake ni shilingi ngapi? Sisi wanasheria huwa hatujui hesabu, maana mpaka tarehe tunaandika kwa maneno. Sasa wanaojua hesabu wanaweza akafikiria na kupanda mikungu hii hakuhitaji eneo kubwa sana. Hii skuli ya Mwera inaweza ikatimiza hiyo karibu 300, 400 au hata 1,000. Na miti mingine ambayo haina shida kuota, mitondoo kwa mfano. Kwa hapa Mwera, kama una eneo lako, badala ya kuliwacha likakaa bure, ukiipanda 10 leo mtondoo ukifika miaka 15 huwezi kuupata chini ya shilingi 300,000, 400,000.